Pride.
Chama cha Mapinduzi kiliahidi kujenga zahanati kila kata. Leo tunashuhudia kata ya Masekelo ilani imetekelezwa kwa vitendo. Na hamkuishia tu kwenye ujenzi wa zahanati, mkasema na tunaweka na choo cha kisasa. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, asante sana Mheshimiwa Diwani, asante sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana wananchi wa Masekelo kwa juhudi hizi. Mmepata zahanati nzuri na ya kisasa. Tunaposema Rais Samia amedhamiria kuipeleka nchi hii kimaendeleo, ni kwa vitendo, na nyie mnaona, tunashuhudia leo Masekelo. Haikuwa hivi. Tunaposema muungano wetu umetuimarisha sana kiuchumi, kijamii, lakini vile vile umeimarisha na undugu ambao sasa hivi wote tunaushuhudia. Lakini na maendeleo makubwa sana yanapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni pamoja na haya tunayoshuhudia leo hii. Ndugu zangu wana Masekelo, kabla ya muungano mkoa wa Shinyanga tulikuwa na zahanati 10 tu, lakini leo hii ndani ya miaka 59 ya muungano mpaka sasa tunazo zahanati 250. Yaani tumekwisha ongeza zahanati 240. Na nyie leo Masekelo mmepata zahanati ambayo haikuwepo kabisa. Muungano oye! Lakini leo hii tunashuhudia ustawishaji wa sekta ya afya ndani ya mkoa wetu. Ninaye furaha kubwa sana leo kuona kwamba tunapoadhimisha miaka 59 ya muungano tunafungua zahanati hii kati ya zahanati 250 tulizonazo ndani ya mkoa wetu. Ndugu zangu wananchi, tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6. Tuendelee kuulinda muungano wetu. Tuendelee kuilinda amani yetu. Tuko hapa eneo hili tunasherehekea muungano, tunasherehekea miaka 59 ya muungano, tunafungua zahanati yetu ni kwa sababu tunayo amani. Tuitunze amani yetu, tuutunze muungano wetu, tuutunze umoja na mshikamano wetu. Muungano oye! Afya oye!
Masekelo ni moja ya kati ya kata ambazo tayari imekwisha anza kutoa huduma na baadhi ya kata zingine zinaendelea kutoa huduma kama hii, na kata zingine tunaendelea na ujenzi.
Kwa majina anaitwa Mwanahamisi Kazoba, ni mkazi wa kata ya Masekelo. Kusema ule ukweli, tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hospitali zahanati yetu hii ya kata. Kwa hakika sisi wana Masekelo tumefarijika sana. Tulikuwa tunapata huduma za afya katika kituo cha afya Kambarage, katika hospitali ya Kambarage, lakini kwa sasa hivi tumepunguziwa mwendo, tunapata huduma katika hospitali yetu hii zahanati ya kata ya Masekelo. Kwa kweli tunamshukuru Rais, tunamwombea kwa Mungu ampe baraka na afya tele, aendelee kutuletea maendeleo wananchi wa kata ya Masekelo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.